Wanadaiwa, lakini ni hela nyingi sana watu wanadaiwa. Unaona? Umezungumza moja ya sababu ni kwamba mtu labda alikuwa hana wazo la biashara, pengine ndio amechukua pesa imeenda tofauti.
Yes.
Kwenye eneo hili hapa msemo nyinyi mna manage wenyewe kwamba mkisha mkopo mnajua mtafanya nini ili kurudisha ile hela, si ndio? Mnamshauri nini mtu kabla hajachukua mkopo afikirie nini?
Kabla hajachukua mkopo kwanza awe na wazo la kufanya biashara. Akishakuwa na wazo la kufanya biashara basi akachukue mkopo, na akichukua mkopo akafanyie kazi kwenye wazo lake ambalo amekusudia. Kama mtu hana biashara.
Ndio.
Lakini si wamachinga tunamkopesha mtu ambaye ana biashara. Sasa tukopesha mtu ambaye ana biashara.
Kuna kama benki, mtu lazima kuna movement kwenye account yako.
Yani ukisema machinga basi ana biashara. Kwa hiyo tunamkopesha.
Haina riba lakini.
Haina riba.
Haina riba.
Haina mkopo au na riba kabisa.
Labda tuwe machinga kesho.
Hii ni ile mkopo wa serikali
Mkopo wa serikali wa kimachinga hauna riba.
Usiku na riba.
ambao unaupata wapi?
Unaupata sasa hivi unatolewa na benki NMB.
Oh.
Hauna riba kabisa. Yaani kwa maana sisi ukishapata kile kitambulisho basi unapata mkopo bila riba kabisa.
Unaitwa mkopo ribaless.
That's very nice.
Very nice.
Yeah.
Yaani mkopo ambao hauna riba.
As long as we return the money.
Tulikuwa tunapambana tupate mikopo ambayo haina riba sisi wa machinga. Bahati nzuri tunamshukuru Mheshimiwa Rais katuletea.
Hii mwaka gani?
Ipo saizi mwaka huu.
Imeanza mwaka huu?
Imeanza mwaka huu.
Huu
Ah.
Mwanzo zilitengwa pesa mwaka jana, lakini bado taratibu wa kuweza kukopesha ulikuwa bado hujakamilika.
mwaka
Ila saizi umekamilika.
Na hiyo ndo muhimu.
Ngoja kwanza.
Kwa sababu si lazima uweze kudhibitiwa ili uweze kurudisha watu wengine wapate.
Lazima.
Huu mkuja sambamba na mkopo wetu sisi wasanii.
Kama ule kwenu. Kwenu sasa una riba.
Hauna riba.
Wewe ushaenda kuchukua?
Sijaenda.
Kwa hiyo unataka kuanzisha umachinga uchukue nani huku wakati kule bado. Na kule pia sikulitoka lawama watu hawarudishi. Hizo za wasanii.
Na hapa unaweza ukamuuliza sasa wanarudisha?
Kwani tatizo ni nini mtu anapochukua mkopo alafu yani unakwama wapi?
Unabadilika, akili na change.
Unajiona billionaire.
Kwanza unaona ma ex wako wote unaenda kuwaonyesha kwamba una uwezo. Yaani makusudi.
Kwa hiyo probably una mpango kazi wako mzuri tu, lakini ukishapata ile boom kwa mpigo, kuna kama kitu kina shift kichwani kwako.
Ndio. Ndio.
Ule mpango kazi ambao ulikuwa nao toka mwanzoni ambao labda probably huo ndio uliupeleka benki kwenda kuonyesha kuwa hii hapa ndo mpango kazi wangu wa business plan yangu.
Yes.
Lakini ukishapata ile hela unawehuka. Unaanza sasa kujiachia. Kwa hiyo ina maana ile hela huitumii kwa lengo ambalo ulichukulia mkopo.
Frequency na change ni kama umedata. Yaani kama dishi imecheza kidogo hivi.
Yaani kuna kwa mfano mikopo ambayo nasema hiyo nasema wamepata wenzetu wasanii pia. Kwanza serikali itangaza kuna mikopo ya wasanii.
Ndio.
Nafahamu uhitaji wa pesa upo kwa watu wengi.
Ndio.
No, of course.
Kwa hata yule mtu ambaye alikuwa na wazo la kibiashara akajua tu kuna mkopo, ngoja nikakope.
Ndio.
Ndio mnaona sasa urudishaji unakuwa tofauti kidogo.
Nikajenge. Ngoja nikajenge, nisisumbuke na wewe mwenye nyumba.
Lazima utachemsha.
Lakini siri kubwa ya mkopo ukitaka ufanikiwe, kopa, nenda kafanyie kusudio la ukopaji wako. Unafanikiwa na watu wanakopa, na mikopo ni inakuza biashara. Lakini kama unafanya kwa kusudio ambalo umekusudia, kama una mtaji, nenda kaongeze mtaji wako.
Sawa. Nipe mfano ya mtu ambaye alianza mdogo mdogo biashara, achana na wewe mwenyewe sawa, ambaye amekuwa mtu mkubwa sana hatua kwa hatua alivyopanda.
Ndio. Ndio. Ni mtu ambaye ameanzia huku
Kwa experience yake amefanikiwa, lakini alianzia machinga kabisa chini kabisa chini kabisa on the ground.
mpaka hapa, mpaka mmefikia wapo.
Ndio.
Leo mnamwona Sunderland. Mnamsikia Sunderland, huyu Sunderland. Alikuwa machinga.
Ala.
Kutokea chini kabisa. Ameuza dagaa, ameuza vitu kadha kadha huko chini, lakini leo mnamuonaje? Ni mfanyabiashara mkubwa.
Kweli.
Sijaelewa vizuri. Kwa moja ya mifano ambayo watu wapo ambao wamefanikiwa.
Ameanza muda mrefu lakini
Ameanza muda mrefu.
vijana sasa hivi ambao ni tuseme Gen Z ambao wana miaka 20 hadi 24, mwingine amemaliza chuo labda ana kazi na kadhalika, mwingine anaona kwamba yeye ana vyeti, kwa nini aingie kwenye machinga? Unamshauri nini?
Labda niwape tu taarifa wa vijana ambao wanatokea chuoni sasa hivi.
Ndio.
Sekta kimachinga hii kupitia shirikisho letu la machinga Tanzania na wamachinga Tanzania nzima. Brother, hakuna sekta ambayo imeajiri watu wengi, vijana wengi kama machinga. Hakuna. Machinga kuna vijana wengi mno. Na wengi sasa hivi ni wasomi. Brother, mimi kwenye machinga tu Kinondoni hapa na wasomi wengi, na wanasheria, na wahasibu, na waandishi wa habari kama nyinyi pia wako.
Yaani waliosoma au
Tupo nao ambao hawajapata nafasi ya kuajiriwa na wengine hawana fursa za kuchukua kwenda kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu hawana vifaa. Kwa ngoja tujiingize kwenye umachinga, wapo. Kwa wametoka vyuoni, wameona fursa pekee ya kwanza kuja tuingie kwenye umachinga, wapo wanafanya biashara kwenye umachinga. Na mwingine ameacha kabisa kufanya taaluma yake ambayo amesomea. Anasema ametoka kwenye umachinga, anasema oh, kumbe kuna hela kiasi hiki. Hakuja nifanye mchakato hapa, nipande, nichukue frame. Kwa anakuwa na wazo sasa la kibiashara, hana wazo la kuajiriwa tena. Kwa ni yes, yani ambao wako serious na watu vijana wengi waliotokea chuo wameingia kwenye umachinga, wote wako serious.
Ambao wako serious wale. Yeah.
Tena hawana bla bla kabisa, wanafanya biashara kabisa
Kijana na kusi.
Kwa sababu wanaongezea na ile elimu.
kabisa, yani kwa malengo. Kwa malengo. Na wanawafundisha na wanatufundisha sisi ambao hata tumetokea mtaani kwamba huyu kaja machinga leo kwenye meza hii, baada ya miezi 6 unamuona tofauti biashara aliyokuja nayo na saizi aliyokuwa nayo. Oh, kumbe wewe uliokuwa hapa miaka 6 kwenye meza hiyo hiyo bado upo hapo hukui.
Kwa huoni.
Unaomba oh, kumbe na mimi ngoja niige huyu anachokifanya. Kwa kuta watu wengi sasa
Kuna wengine hawakui.